Ona Chadema ikishika dola mwaka huu.
Hiyo maswali mimi huwa sijibu.
Leo tupo kijijini Mahambe, Ikungi, Singida. Tupo kijiji cha Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa. Miongoni mwa watu ambao nimekutana nao huku ni mwanaharakati Mdude Nyagali. Mdude, uhali gani?
Niko salama kabisa, sijui wewe.
Niko fresh kabisa. Toka Songwe mpaka hapa Singida Ikungi ni kilomita zaidi ya 700 na kuendelea. Umezifuata kwa ajili ya kuja kwa Mheshimiwa Lissu. Ni mapenzi au mahaba?
Kwanza mkae mkijua kwamba hii sio michezo wala sio mpira wa Simba na Yanga ambao mtu anapeleka mapenzi au anapeleka mahaba. Lissu anapigania nchi yetu. Nchi yetu ni jamhuri. Misingi ya jamhuri iko kwenye ibara ya 8(1) ya katiba ambayo inasema wananchi ndio msingi wa utawala na serikali itatoa mamlaka yake kutoka kwa wananchi. Sasa huo msingi wa jamhuri umeporwa na watu wachache. Watu wachache wamepora na hiyo haki na ule msingi na hadhi ile ya jamhuri imepotea. Sasa Lissu amekuwa kiongozi kwenye haya mapambano ya kurudisha hadhi ya jamhuri kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mimi kusafiri kutoka Songwe mpaka kufika hapa Singida kwa zaidi ya kilomita 700 kuja kumuunga mkono Lissu na kuonyesha kwamba tunamuunga mkono kwa yale anayofanya kwenye hili taifa, na kwamba haya mambo anayofanya sio ya kwake peke yake, bali anafanya kwa ajili ya nchi yetu na wanufaika ni nchi yote. Kwa hiyo tumekuja kumuunga mkono kwa sababu ya principle, misimamo, sio kwa sababu ya mahaba na nini. Sio mpira wa Simba na Yanga. Haya ni maisha tunazungumza, ni siasa. Inahusu maisha ya watu, inahusu wakulima, inahusu wafugaji na watu wengine, kwa sababu siasa inamgusa kila mtu.
Mtu yoyote anayependa timu yote ya mpira huingia gharama kwa ajili ya kuweza kuitazama au kushuhudia muda mwingine, lakini pia hulipia kadi za wanachama, na maana yake kuja tu mpaka huku maana yake ni upendo wa hali ya juu, lakini pia kuthamini kile ambacho anakifanya Mheshimiwa Lissu. Wewe ni miongoni mwa wanaharakati wa vyama vya upinzani hasa Chadema wa mwanzo kabisa kutangaza kwamba unamuunga mkono Tundu Lissu, lakini ulitanguliza na neno kwa kuheshimu kile alichokifanya Mheshimiwa mwenyekiti mstaafu Freeman Aikaeli Mbowe. Ni lini ulianza kupata imani kwenda kwa Tundu Lissu na kupoteza imani kwa alikuwa mwenyekiti?
Asante. Kwanza niweke wazi, mimi sijawahi kupoteza imani na mwenyekiti, ila kila jambo na wakati wake. Na ndio maana kuna kifuku, kuna kiangazi. Lissu sijamjua leo. Nimemjua kipindi kirefu sana, na pengine watu hawajui. Mimi nimepata matatizo mara nyingi. Mara yangu ya kutekwa, nilipotekwa kwa mara ya kwanza wakati Magufuli ndo ameshika madaraka mwaka 2016, mwaka mmoja tu baada ya kuingia Ikulu. Alikuwa hajamaliza mwaka mmoja, ilikuwa ni 2016 mwezi wa 8. Kwa hiyo alikuwa hajamaliza mwaka. Mimi nilitekwa, nikateswa, nikasafirishwa kikatili kutoka mkoani Songwe mpaka Dar es Salaam. Nikapelekwa kwenye site mbalimbali za black site zao kuteswa. Lissu ndo mtu pekee aliacha posho Dodoma. Kumbuka alikuwa mbunge, aliacha posho Dodoma akasafiri mpaka Dar es Salaam aliposikia kwamba mimi nimesafirishwa mpaka Dar es Salaam. Alipofika Dar akaanza kunitafuta mimi kwenye vituo vya polisi. Akaanza kunitafuta mimi kwenye vituo vya polisi. Kumbuka hapo Lissu wakati huo mimi sifahamiani naye. Sijawahi, sina namba yake ya simu wala hatujawahi kuzungumza. Lakini akasafiri akaenda mpaka Dar akaanza kunitafuta kwenye vituo vya polisi. Na ni kweli niliporudishwa Oysterbay, Lissu alipopata taarifa kwamba niko kituo cha polisi cha Oysterbay 2016, alikuja haraka sana pale. Amenikuta pale nikiwa hoi, sitembei, nimepigwa, nina makovu mwili mzima. Akamwambia RPC wa Kinondoni, wakati huo alikuwa ni mama mmoja anaitwa, alikuwa anaitwa nani, mama mmoja smart kidogo hivi. Alikuwa anaitwa Susan Kaganda. Alikuwa anasimama sana kwenye Yes, sasa hivi amekuwa balozi, lakini alikuwa ni smart. Yaani leo mimi nikiwa rais ukiniambia niteue IGP, tamteua yule mama. Kwa Lissu alipofika pale kwa mara ya kwanza akaambia huyu mtu msipomfikisha mahakamani saa 24 kuanzia sasa nitawashitaki kwa majina yenu binafsi. Lakini pia natoka hapa naenda kuongea na media za ndani na za kimataifa. Baada ya Lissu kuondoka pale, nilichukuliwa nikasafirishwa mpaka Songwe, nikafikishwa mahakamani. Kwa hiyo nilifikishwa mahakamani kwa nguvu ya Lissu baada ya kushikiliwa na polisi kwa siku 17. Kwa bila Lissu pengine mimi ningepotezwa ile 2016 kwa sababu nilikuwa nafichwa fichwa vituo, nabadilishwa vituo, nateswa kila siku, nafanya nini. Kwa kelele ya Lissu, nguvu ya Lissu ilifanya mimi nikanusurika ile 2016. Kwa hiyo na appreciate kazi ya Lissu. Lissu ana kalama moja ya kipekee. Lissu hachagui mtu wa kumtetea, yani ndio yuko tofauti na watetezi wengine. Kwa hiyo kuna watu, mimi ni mwanaharakati wa haki za binadamu na utawala bora. Lakini naonaga kuna baadhi ya watetezi wanachagua watu wa kuwatetea. Akiona mtu fulani amepata shida, ambaye yule ana jina kubwa, nikienda kumtetea taonekana. Lakini Lissu hayuko hivyo. Lissu anatetea mtu wa aina yoyote, awe wa chini, awe wa juu, masikini au tajiri. Kwa kuna kitu ambacho mimi nilikiona kwa Lissu na nikaona akisha kuwa kiongozi mkuu wa chama tunaweza kufika mbali. Kwa hiyo alipotangaza nia yake ya kugombea uwenyekiti wa chama, mimi nilikuwa na siku mbili nimetoka lock up. Baada ya polisi kunipiga na kunificha kwa wiki mbili. Nikatoka hadharani na watu wengi figa figa hapo walikuwa bado wanaogopa, hawajitokezi kumuunga mkono. Wanasikilizia, wanapima upepo. Mimi nikatoka hadharani nikasema sibezi mchango wa Mbowe. Mbowe ni kama Musa.
Baadhi ya watu wanasema kwamba maneno hayo ya mtandaoni yanadai ya kwamba wewe ulikuwa na hasira, wanaosema mtandaoni kwamba inasemekana kwenye kukamatwa kwako mwenyekiti alihusika kwa sababu hata kuhusika wote kutetea pale wakati unakamatwa. Kwa maana hiyo wakati unatoka kuwa na hasira naye ndipo ukaamua kumsupport Lissu na kusahau fadhila yote ambayo pengine ambayo kutendea mwenyekiti au kuamua kumchukia.
Hebu kitu kimoja watu wanapaswa kuelewa. Mimi wakati naanza kazi hii ya kutetea watu, kupigania haki katika taifa hili, nilijikana nafsi yangu mwenyewe kwamba lolote linaweza kunipata. Kwa mimi sijawahi kufikiri kwamba nahitaji sapoti ya Mbowe au ya mtu mwingine yoyote kwenye hizi struggle. Tumenielewa? Kwa hiyo mimi nilimsapoti Lissu kwa sababu ya principle na misimamo yake kwenye nchi hii. Yaani niliwaweka yeye na Mbowe, baadaye nikaona Lissu anafaa zaidi kwa kipindi hiki kuliko Mbowe. Kwa mimi sikumkataa Mbowe kwa sababu eti tulikamatwa naye hajapiga kelele kwa ajili yangu. Hiyo ni hiari yake. Yaani kutetea haki huwa hatulazimishi, yani huwa hatulazimishi. Hii ni kama ibada. Mtu anafanya kwa hiari yake. Huwezi kumlazimisha mtu kwenda kanisani au kuswali msikitini. Ataenda kwa hiari yake. Kwa hiyo hiyo ni hoja dhaifu sana kwamba eti mimi nilimuunga mkono Lissu kwa sababu eti Mbowe nilikamatwa naye, yeye akaachiwa, mimi nikabaki, alafu akakaa kimya. No, kutetea, kufanya utetezi hiyo ni kipaji na ni karama ambayo kila mtu anaweza kuifanya anavyojua. Mbowe kuna vitu anaviamini na mimi kuna vitu naviamini. Kwa hiyo hiyo sio kweli kabisa kwamba ati mimi nilimuunga Lissu kwa sababu eti Mbowe, yani hata tusingekamatwa na Mbowe, bado mimi ningemuunga mkono Lissu kwa kipindi hiki, kwa sababu Mbowe alifaa zaidi wakati ule wa siasa za ushindani. Unajua tulikuwa na siasa za ushindani kati ya CCM na vyama vya upinzani, na ndio maana wakati ule alikuwa akipita Dr. Slaa, akipita kwa mfano huku Singida kwenye majimbo ambayo yako chini ya CCM, kesho yake utamuona mbunge ama kiongozi wa CCM wa chama cha upinzani mkoa husika wa Singida anatoka kumjibu Dr. Slaa. Kwa zilikuwa siasa za ushindani. Sasa hivi hatushindani na CCM. Sasa hivi upinzani unashindana na dola. Mimi nikijenga hoja kwa udhaifu wa utawala wa Samia sijibiwi na CCM tena, nitajibiwa na mapolisi na usalama wa taifa, kuteswa na kutekwa. Kwa hiyo katika mazingira haya Lissu ndo akawa anafiti zaidi kwenye haya mapambano ya dola, ya upinzani kupambana na dola. Kwa hiyo mimi nilipima kati ya Mbowe na Lissu. Nikaona Mbowe ni mzuri tukiwa tunapambana kwenye harakati za siasa, lakini kwenye hizi harakati za kupambana na dola Lissu ni mzuri zaidi. Kwa hiyo niliwapima katika engo hiyo.
Baada ya pale, hali yako ikoje baada ya kukamatwa Mbeya na kisha kuweza kuachiwa? Hali yako ikoje na vipi usalama wako binafsi unauonaje baada ya kuachiwa hapa?
Of course hali yangu kiafya ni nzuri, japo bado nilikuwa na hudhuria hospitali kwa sababu nililazwa hospitali. Kwa hiyo nina kesi mahakamani naendelea. Kwa hiyo kimsingi mpaka sasa kesi bado haijaisha, iko mahakamani na inarudi tarehe 24 kwa ajili ya kuanza kusikilizwa.
Kukamatwa, kupigwa, kuteswa, kuumizwa na kupitia maumivu ya aina mbalimbali, psychological torture, physical torture ambazo unazipitia. Kuna mtu anasema Mdude anafanya haya kwa sababu kuna watu fulani wanampa nguvu, na nguvu hiyo ni kumpa uwezo wa kuweza kusurvive na kuishi kupitia fedha na kadhalika, au anatumwa na mabeberu. Hili lina ukweli kiasi gani mpaka unakubali kupitia maumivu hayo, au kuna kitu gani ambacho unakipata cha ziada?
Nimetoka kuzungumza hata pale. Mtu yoyote aliyezaliwa katika ulimwengu huu amezaliwa kwa makusudi ya Mungu. Mungu ametupa karama tofauti, na ndio maana kuna wachungaji, kuna wainjilisti, kuna walimu, kuna madaktari. Mimi Mungu alinipa karama ya kuwa sauti ya watu wasiokuwa na sauti katika taifa hili. Yaani hii ni karama yangu mimi. Pale ninapoona watu wanapokwa haki zao, yaani hata nikitaka kukaa kimya nakosa usingizi, nafsi inanisuta. Kwa hiyo najikuta natoka kukemea, kudai haki. Kwa hiyo ni karama ambayo nimepewa na Mungu. Jambo la pili kwamba mimi kuna nguvu nyuma yangu. Nguvu nyuma yangu ipo, ni kweli. Hiyo nguvu ni ya Mungu. Mungu ndo anayenipa jeuri. Na ndio maana watu wengi huwa wananiuliza, we huyu jamaa anajiaminia nini? Anamkosoa rais, anafanya. Rais ni binadamu, Mungu pekee ndo mkamilifu ambaye hakosei. Rais tutamkosoa, yani akikosea tutamkosoa, akifanya vizuri tutamsifia. Yani yeye sio malaika wala yeye sio Mungu. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo huyu anajivunia nini? Najivunia Mungu, na Mungu ndo anayenipa jeuri na kiburi cha kujiamini. Hilo issue ya kutumiwa na mabeberu, mimi ninayepigania rasilimali za hapa Singida, madini yanayochimbwa Singida yawanufaishe watu wa Singida, na hao watawala wanaochimba haya madini wanawaachia watu wa Singida mashimo na kwenda kuwapelekea mabeberu. Nani anatumika na mabeberu?
Kuna nyakati ushapitia magumu mpaka ukatamani kuachana na hizo harakati, ukasema bwana, kwa kweli sawa nina msukumo wa ndani, lakini sasa kuna nyakati nami natamani kuishi maisha ya uhuru na furaha. Kuna wakati ushapitia wakati huo kutamani kuachana haya mambo kabisa?
Ni kweli napitia wakati mgumu sana. Napitia wakati mgumu kwanza kwa sababu za kiusalama. Sijawahi kuwa salama wakati wa utawala wa Magufuli, na baada alivyokuja Samia bado nikawa napitia yale yale, mara kesi za uhaini, majaribio ya kutekwa na vitu kadhaa, na mara sijawahi kuwa salama. Kwa hiyo naishi kwa tahadhari, maisha yangu yako hatarini, lakini siwezi kuacha kupigania kile ambacho nakipigania katika taifa letu. Kwa hiyo masuala ya usalama wangu mimi nimemwachia Mungu, na sijawahi kufikiria hata siku moja kwamba acha niache hii kazi ili niishi salama. Taishi salama mbinguni, sio hapa duniani. Hapa tumekuja kupita tu. Kwa hiyo mimi nitafanya majukumu yangu, nitaendelea kupigania haki mpaka siku nitakaporudi kaburini. Wala sina mpango wa kuacha kupigania haki. Hata Chadema ikishinda leo, hata Chadema ikishika dola leo, ikaanza kufanya mambo mabaya kama yanayofanywa na CCM, kupoka ardhi, kuwanyang'anya watu ardhi zao, kuwanyanyasa wakulima, kuwanyanyasa mamantilie, kuto kufuata sheria, nitasimama kuwakosoa. Yaani huyo ndio utaratibu wangu. Na hilo liko wazi. Na mimi nilishasema, na nishawaambia mpaka viongozi wangu ndani ya chama. Huwa nikikaa nao tukipiga story nawaambia, tukishika dola msitegemee mkifanya ujinga Mdude atakaa kimya. Nitawakemea kama nilivyokuwa nawakemea kina Magufuli, wakina Samia na watu wengine. Hiyo ndio principle yangu, hiyo ndio msimamo yangu. Changamoto iliyopo ni kwamba watu wengi huwa tunaanza kufikiria kula chakula badala ya kufikiria kuandaa hicho chakula, kutafuta hicho chakula. Msingi wa sasa lazima ujikite zaidi kwanza kwenye Mabadiliko ya kimfumo, ya kiutendaji. Yaani huwezi kusema Chadema itashika dola mwaka huu wakati sisi tumesema mwaka huu uchaguzi hautafanyika mpaka kutakapotokea mageuzi kwenye vyombo vinavyosimamia nini? Uchaguzi. Kwa hiyo tukishabadilisha mifumo ya usimamizi wa uchaguzi ndio uje uniulize hilo swali kwamba Chadema itashinda. Yaani huwezi kusema Chadema itashinda wakati marefa wanaochezesha huo mpira wote wameteuliwa na CCM na CCM inashiriki huo uchaguzi. Sasa hiyo ni mambo gani?
Maandalizi ya kubadilisha,
Simba na Yanga wanacheza, alafu Simba na Yanga wanacheza, yule nani rais wa Yanga anaitwa nani yule? Alice yeye ndo ametafuta marefa, ametafuta management. Alafu unaulizwa eti unauonaje huu mchezo wa Simba na Yanga, nani atashinda wakati marefa ametafuta na hiyo maswali mimi huwa sijibu.
Mnaiona Chadema ikiwa imejiandaa vizuri kukamilisha mchakato wake wa kuzuia uchaguzi usifanyike au kufanya mabadiliko serikali ikafanya na CCM?
Kaka, haya mabadiliko ya namna hii hayafanywi kwa hiari. Amezungumza Lissu jana, yanafanywa kwa shuruti. Na sasa hivi kwa uongozi, na ndio maana tulimchagua Lissu ili atuongoze kwenye hizi shuruti. Tutawashurutisha bro. Yaani South Africa walipata ile katiba walionayo inayolinda hadhi ya watu weusi. South Africa walikuwa wanabaguliwa ni kwa sababu watu walishurutisha serikali ya makaburu. Ulifikiri makaburu walipenda kumtoa Mandela magerezani? Si ni shuruti. Ni shuruti, maandamano, na vikwazo mbalimbali vilivyofanyika. Yaani wale watu wa South Africa waliokaa diaspora wao walidili na vikwazo huko UN na maeneo mengine. Waliopo ndani walifanya mashinikizo mengi mengi, yakapelekea South Africa ikapata uhuru na ikaandikwa katiba mpya na bora ambayo mpaka leo mtu mweusi South Africa anatembea kifua mbele. Na hata hapo tutafanikiwa tu, shuruti tutawashurutisha. Tutawashurutisha na hiyo mifumo itapatikana na tutapata taifa tunalolihitaji ambalo kila mtu atafurahia kuwa Mtanzania.